Kisha nikaona mnyama mwingine afanana naye sana na chui, aliyekuwa na vichwa saba nazo pembe 10 juu ya vichwa vile.
2,
Alikuwa na taji juu ya zile pembe zake
1, 2.
Inasema 1, 2.
10, miguu kama ya dubu, kinywa chake kama vile cha simba.
Haya. 1, 2.
Alikuwa na sifa zile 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 za wanyama wanne walio kwenye kitabu kile cha Danieli sura ile ya 7. Yule joka akampa nguvu nyingi na kumpatia kiti cha enzi, wakamsujudia yule joka kwa kupitia mnyama kama chui.
Haya.
Akampa
1, 2. Haya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena sana kwa kutujalia na kutuwezesha tumeweza kufika katika sehemu hizi kwa lengo na madhumuni ya kuendelea kujifundisha neno la Mungu. Kwa hivyo sisi tu watumishi wa Mungu, sisi sio wanasiasa wala hatutafuti kula. Kile ambacho tumewaleteeni ni habari njema zinazohusiana na ufalme wa Mungu. Tunajulikana kama wana FBII, yaani fundisha Biblia iwachome iwaokoe. Kwa hivyo kazi yetu sisi ni kusoma Biblia vile ilivyo bila kukuogopa wewe wala kuogopa kanisa lako. Na jina langu mimi ninayezungumza naitwa Mwalimu Francis Dasha. Niko na mwenzangu hapa ambaye anasoma pale kwenye meza ya vitabu, anaitwa Paulo Hassan, na niko na mwingine ambaye yuko nyuma ya kamera, naye anaitwa Mohamed Eliasi. Kwa hivyo tuko na Mohamed Eliasi, tuko na Paulo Hassan na mimi naitwa Francis Dasha. Tumekuja hapa kwa sababu wakati mwingi tumekuwa tukizunguka katika tauni hii ya Nakuru, lakini hatujajaliwa kufika kwenye stage hii. Kwa hivyo tukaona ni vizuri tuweze kuwa na siku kadhaa wa kadhaa ambavyo tutaweza kutumia kuja hapa kwa ajili ya kujifundisha. Na mafundisho yetu ambayo tumeleta hapa, hatujakuja kumhubiri mtu, bali tumekuja kumhubiri Mungu aliye wa kweli na kuonyesha ukweli wake, na uongo ambao umetungwa na wanadamu tutauweka hadharani. Kwa hivyo inawezekana wewe umezaliwa katika dini ama dhehebu ambalo linafundisha uongo. Inawezekana wewe ukatuchukia, kwa maana uongo wa dhehebu lako tutataja, tutasema, na uongo wa dini yako bado tutasema. Na kile ambacho tunataka tukuagize ni hii: aidha ukubali ukweli upate uzima, ama ukatae ukweli wakati wa mwisho upotee milele, usiwahi patikana tena. Uamuzi ni wako utakayechagua wewe. Sisi kazi yetu ni kusema, wala hatulazimishi mtu. Kwa hivyo hatukulazimishi kile ambacho tutakachokifundisha wewe ukubali. Wewe una akili zako tano, wewe ndio utakayejihoji uone kama utafuata ama utakataa. Hiyo itakuwa ni uamuzi wako. Na kile ambacho tunahubiri, tunahubiri dhambi za watu. Mahali watu wanafanya makosa, hapo ndipo tunapohubiri. Unajua kuna watu ambao wamezoea wahubiri wa kuwahubiria kupokea miujiza ama kupokea makonteina ya kutoka China. Sisi hatutakuhubiria kupokea makonteina. Sisi tutakuambia mahali kuna makosa ni hapa, wewe ukubali urekebishe ama ukatae, upatane na Mungu siku ya mwisho, ndipo utakapojua ya kwamba kumbe tulikuwa watumishi wa Mungu. Nataka niweze kusoma Biblia aya moja. Baada ya kusoma hiyo aya moja, tuombe, alafu ndiyo tuendelee. Hebu nisomee Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza. Hebu soma andiko hiyo, tupe habari.
Inasema basi kabla ya mambo yote
Kabla Yaani kabla ya mambo yote Mungu anataka dua. Wewe unasafiri, omba kwanza. Unafungua biashara yako, omba kwanza. Maombi ndiyo kifunguzi. Usije ukaanza safari yako bila kumwomba Mungu. Tanguliza Mungu katika safari yako. Tanguliza Mungu katika kazi yako unayofanya, ili utakapofanikiwa ufanikiwe ndani ya Mungu, usifanikiwe nje ya Mungu. Utakapofanikiwa ndani ya Mungu, nataka nikuambie kufanikiwa kwako kutakuwa ni kufanikiwa kwa salama. Lakini utakapofanikiwa nje ya Mungu, basi utalia na kusaga meno na mafanikio yako. Wacha tuombe ili tuanze. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, wakati huu tunakualika uweze kuwa pamoja nasi, uweze kututumia sisi kama chombo, tusionekane bali wewe uonekane. Jidhihirishe, watu hapa wajue umetutuma. Nena na watu wa kijiji hiki kupitia kwetu. Shetani na jamaa zake tunamkemea tukisema ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba maandiko haya yaliyotumika Roho Mtakatifu kuandika, pia utujalie huyo huyo Roho Mtakatifu aliyeandika, Bwana aweze kututumia nili watu watakaokuwa wanasikiliza waweze kuelewa maandiko, wasije wakachanganyikiwa. Jina lako litukuzwe kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Ndugu zangu, sisi ni wana harakati katika kuwahubiria watu siku hizi za mwisho habari njema na kuambia watu ya kwamba ulimwengu huu mahali umefika, tuko katika lala salama, ama wakati wa kufunga historia ya ulimwengu huu. Haijalishi wewe una nguvu kiasi gani, wala haijalishi wewe una mali kiasi gani, hautazuia dunia hii kufika mwisho. Uwe wewe ni rais, uwe wewe ni askari, ama wewe uwe ni yule ambaye uko sasa hivi, hautazuia mwisho wa dunia kufika. Mwisho wake ukifika, utafika. Na watu wote ambao unawaona duniani, wawe ni milioni ngapi, watapita katika kiti cha hukumu cha Mungu aliyeumba dunia hii na akawaumba hawa watu unaowaona. Ameweka siku ambaye atawahukumu walimwengu kwa haki, hatawaonea bali atawahukumu kwa ukweli aliyouweka wazi ndani ya Biblia. Kama ulikubali utapita, lakini kama wewe ulikataa ukweli uliobayana ndani ya maandiko matakatifu, hiyo siku ndio utajua Biblia ilikuwa imeandikwa kwa kusudi lake. Watu wamekuwa wenye kusoma magazeti na vitabu vingine ambavyo wakisoma pengine watapata kazi za dunia hii, lakini watu wamekataa kuchukua muda kusoma maandiko matakatifu. Kwa hivyo kile ambacho shetani anafanya wakati alipojua ya kwamba watu hawajui maandiko, basi kazi yake shetani ni kuwapoteza hao watu wasiojua maandiko. 22:29 Mathayo. Hebu soma andiko hilo. 22:29 Mathayo.
Inasema hivi katika 22:29, kitabu ni cha Mathayo.
Twende. Aha.
Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia,
Inasemaje? Yesu akajibu akawaambia.
mwapotea, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
Rudia tena. Kwa nini? Wala. Kwa hivyo watu wanapotea kwa kuwa hawajui maandiko. Na ni kweli, hawa watu unaona wamejaa kwa hii stage, hawajui maandiko, wasikudanganye. Kwa sababu hawana muda wa kusoma maandiko. Wanaamkia hii stage asubuhi, wakitoka kwa hii stage wamechoka, wanaenda kulala. Watasoma maandiko saa ngapi? Sasa hawa watu ambao unaona wamejaa hapa hapa kwa hii stage, kupotea kwao ni rahisi kuliko kuokoka. Sikudanganyi. Kuokoka kwao itakuwa ni vigumu sana. Kuokoka kwao itakuwa ni vigumu sana, labda warekebishe, labda wachukue muda katika masaa ambayo Mungu amekuruzuku wewe. Amekupea masaa 12 ya mchana na amekupa masaa 12 ya usiku. Sasa wewe lazima ugawe hawa masaa, lakini watu wamekataa kugawa masaa, wakajigawia yote ikawa yao. Hata kama hakuna giza, wangekuwa wanafanya kazi masaa 24, lakini wanaenda kulala kwa sababu kumekuja usiku. Kama hakuji usiku atafanya. Mimi nawauliza, Maana mnafanyaga kazi masaa 12, mumenunua ndege ngapi? Kuna wengine nao hata siku ya ibada hawana, kuanzia Made mpaka Made wako kwa kazi, kuanzia Sade mpaka Sade wako kazi. Una ndege ngapi? Umenunua ndege ngapi? Umetosheka? Hauwezi ukawa na wingi wa mali kwa ajili ya wewe kujitolea ati ya kwamba unatoa jasho ndio uko na wingi wa mali. Ndio Yesu anasema, hebu nipe kitabu kinaitwa Mathayo 6:33. Hebu sikiliza vile ambavyo Biblia inavyosema. Kama watu wangekubali Biblia iwaongoze, hata ungeona watu wanaolalamika kama vile watu wanalalamika saa hii. Watu wanalalamika kwa sababu wameenda kinyume na Mungu. Hata korona hii ambayo unaona, hii korona haijasababishwa na wanyama ama hizi ng'ombe unaona hapa. Wale watu ambao wamesababisha dunia ikawa hivi ni hawa wanadamu unaona. Maana leo wanadamu wanafaa kwenda kwa zile ng'ombe, waambie zile ng'ombe ziwafundishe. Maana watu, ng'ombe imekuwa angalau kuliko watu wenyewe. Soma andiko hili.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake
Ndio. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake.
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Unaona kile ambacho kinaanza ni kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, mengine yanakuja baadaye. Lakini leo wewe ukazaa mtoto wako akifikisha miaka 3 unataka umpeleke kwa mwalimu wa nasari, lakini kumfundisha kuhusu Mungu una haja wewe. Una haja na mtoto wako kumjua Mungu, lakini una haja mtoto wako akasoma alafu akahitimu, ukampeleka university, baadaye akawa mwalimu ama akawa daktari. Lakini anakuwa daktari asiyemjua Mungu, anakuwa mwalimu asiyemjua Mungu. Baadaye dunia inaendelea kuharibika kwa sababu watu wanaendelea kufanya kinyume cha Mungu. Angalia wakati ule ambao tulikuwa na mababu, hebu nipe 17:30 Matendo ya Mitume. Wakati ule tulikuwa na mababu ambao tunasema ni zamani za ujinga, walikuwa hawajui Mungu, hawakuwa wamesoma Biblia, lakini walikuwa wanamuomba Mungu katika ujinga wao, Mungu anawajibu. Hawa ambao wanasoma Biblia leo hii, Mungu amefunga masikio na macho, hawaoni. Wanasema tunateketeza korona, mwaka imeisha, korona haijateketea. Wanaendelea kuomba, wameweka mikutano mikubwa ya kitaifa. Uhuru Kenyatta ameweka mkutano mkubwa, atiombeeni nchi korona ishe. Korona bado iko pale pale, au haipinduki. Hebu soma andiko hiyo.
Inasema basi zamani zile za ujinga
Ndiyo. Zamani zile za ujinga
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa hivi
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali
anawaagiza watu wote wa kila mahali wanafaa kutubu.
watubu.
Maana sasa hivi wewe unaweza ukachukua Biblia yako ukajisomea, mtoto wako unaweza ukamnunulia Biblia akasoma. Zamani zile za akina mababu zetu walikuwa hata kusoma hawajui. Nakumbuka kule kwetu nyumbani kuna mahali kunaitwa Mount Kenya. Wale mababu zetu walikuwa wanachukua wanyama, wanaenda wanachinja, wanasema dhai dhadhai idhai. Yaani walikuwa wanaamini Mungu anakaa hapo Mount Kenya. Sasa hivi unaweza kuniambia Mungu anakaa Mount Kenya sasa hivi? Lakini Mungu huyo huyo ambaye tunayemhubiri hapa hapa alikuwa anawajibu hao kwa ujinga wao. Lakini sasa hivi watu wanajua kusoma, lakini wamekuwa wajinga wa mwisho. Kwa sababu gani? Wanataka kusoma mambo ya kiulimwengu tu, lakini kuhusu Mungu hawana muda, hawana masaa. Wewe unaangalia televisheni yako umenunua televisheni ya shilingi 100,000 umeweka kwa nyumba yako. Hiyo televisheni hata kipindi chochote kinahusu Mungu hawezi ukaweka. Kazi yako ni Baba Shiadora na wengine ambao hawasaidii hata watoto wako kwa nyumba. Yaani wewe umenunua kidunde ukaleta kwa nyumba kupoteza watoto yako. Sasa hivi tuko na watoto ambao ni wabaya ile hujawahi ona. Mtoto akifika hapa anaongea vitu za ajabu. Si ati ya kwamba wewe ulimpoteza ukijua, ulinunua kidunde ukaleta kwa nyumba ukamwachia mtoto hapo, anajua kutuendesha na remote, anaweka vitu za ajabu ajabu kwa nyumba yako. Yaani wewe unampoteza mtoto wako kwa pesa zako na kwa muda wako wewe mwenyewe. Ndugu zangu, ukiangalia hapa kwenye meza yetu tuko na vitabu. Hatuna kitabu, tuna vitabu. Lakini usisahau sisi ni Wakristo. Sasa kwa nini tuna vitabu wakati Wakristo wanatumia Biblia? Nipe Wafilipi 2:4.
Ni kwa sababu watu leo hii wanapotezwa na hizi vitabu wanavyodai ni za dini. Wengine wanadai ni Wakristo, wengine wanadai ni Waislamu. Vitabu vyao vimewapoteza. Ukiwatajia tu dini yao wataandamana mpaka waombe msamaha ndio watulie. Hata sasa hivi nafikiri tukikuhubiri hapa leo, kesho kuna watu watapigia polisi, pigia wao. Sisi tumewekwa pingu mpaka tumezoea, lakini hatujawekwa pingu kwa sababu ya kutukana mtu. Kuhubiri habari njema yenye hautaki, unapigia OCS simu. OCS alikusilimisha? OCS alikufanya wewe kuwa wa hiyo imani yako? Kama OCS hakuhusika, tetea imani yako. Hapa tuko na VTB. Kama kuna mahali tunaguza imani yako usikie umeumia, njoo utetee imani yako hapa. Si kupigia chifu, si kupigia DO, si kupigia OCS. Tuko hapa na tuko na vitabu. Soma andiko hiyo.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Ndio Biblia inakubali usiangalie mambo yako wewe mwenyewe.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Ndio angalia mambo ya watu wengine. Ndio naona tuko na vitabu zaidi ya kitabu kimoja, kwa sababu tunaangalia watu wengine wanaamini nini. Kama kwenye imani yao kuna hitilafu, kuna makosa, hiyo makosa tunahubiri. Kwa nini? 58:1 Isaya. Maana Mungu ametutuma sisi kuhubiria watu makosa yao. Sisi ni tofauti na akina Kanyari, maana Kanyari hana haja kama utaungua wakiwa na uori, hawana haja. Kama wewe utaenda jehanamu, hiyo si shauri yako. Bora wewe utoe kile uko nacho kwa mfuko, ubaki salama. Hiyo ingine shauri yako. Soma andiko.
Piga kelele usiache,
Piga kelele usiache.
paza sauti yako kama tarumbeta,
Paza sauti yako kama tarubeta,
uwahubiri watu wangu kosa lao,
uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Kumbe watu ambao wanahubiri makosa ya watu na dhambi zao. Lakini leo watu wanataka kuhubiriwa haleluya, praise God, pokea makonteina kutoka China, na hujawahi kuuza hata jugu, na unataka makonteina ya China. Utawezaje makonteina ya China na hujawahi uza jugu? Yaani watu wamehubiriwa, wamejengewa makanisa mpaka leo makanisa yamekuwa mengi kuliko hoteli. Hata majina ya kuita makanisa yenyewe ni kama kwa Biblia yameisha. Yameanza kuitwa, makanisa imeanza kuitwa kama number plate ya gari. KBA Church, KBD Church, KBO Church. Zimejaa kila mahali, kanisa, kanisa, kanisa. Kwani kunauzwa nini huko kwa kanisa? Hii jajaa, hii jajaa. Kwa nini wasijaze moja? Lakini ni duka za watu. Ndio naona mtu amefungua kanisa, ameweka picha yake na mke wake. Tena wewe unachukua Biblia unaingia hapo ndani. Wewe huoni hiyo ni kioski ya mtu? Alafu wewe unachukua Biblia unaingia hapo ndani. Watu wamepotezwa na wamepotezwa kwa imani. Ndugu zangu, unaona hizi vitu ambavyo nasema umeamini, umeamini. Tuambie umeamini, umeamini nini? Hebu nipe kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi 10:17. Biblia inasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Watu wangapi ambao leo ukiwahoji kuhusu kile wanaamini wanaanza kukula mdomo? Hajui. Tena imani ya baba yangu, baba yangu alikuwa hii, mama yangu alikuwa hii. Mama yako ni Mungu, baba yako ni Mungu. Utakujaje kuniambia mimi ni wa imani hii kwa sababu baba yako alikuwa? Na kama baba yako alikosea, wewe nawe ukosee kama yeye. Sasa nani atasaidia mwingine kati ya wewe na baba yako? Yaani baba yako alikosea, unakosea hivyo hivyo. Hebu soma andiko hiyo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Ndiyo. Imani chanzo chake ni kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndiyo. Si kwa baba yako, kwa neno la Kristo. Unaweza ukatuelezea naamini hivi kwa sababu neno la Kristo linasema. Wengine wanasema tu walirithi kutoka kwa wazazi. Imani si ya kurithi. Imani inatakikana usikilize. Ndio unaona Mungu anasema waaminio watabatizwa. Haufai kubatizwa kabla hujaamini. Ndio unaona wewe leo hii Yesu akija leo, watoto wako ulionao, kama utaenda jehanamu utaenda nao, kama utaenda mbinguni utaenda nao watoto wako. Lakini wakati utakapofika miaka 12 kuendelea, miaka ambayo unaweza ukajua mabaya na mazuri, hautahesabiwa pamoja na baba yako. Hapo utajiamulia wewe mwenyewe. Lakini watoto hawa wa kunyonya hawa wadogo wadogo, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kurudi kwa Yesu. Watoto wote wa wenye dhambi wataingia motoni na wako.
Watoto wote wenye dhambi wataingia na wao motoni. Lakini wewe ukifika mahali unaweza ukajiamulia wachane na wazazi. Ndio unaona Biblia inasema Waefeso 6 mstari wa kwanza inasema mtoto amtii mzazi katika Bwana. Kuna jambo ambalo mzazi akilikataa linaenda kinyume na Mungu, unamwambia mzazi kutoka hapo hatuelewani. Kwa mfano, huyu anayesoma hapo ni amekuwa Muislamu. Huyu ambaye anachukua kamera alikuwa Muislamu. Unafikiria wataenda kwa wazazi wao wacheke nao? Si wazazi wao watawaua wenyewe? Inabidi sasa hivi waachane na wazazi kwa ajili ya imani. Usifikirie imani ni kitu cha mchezo. Hebu soma andiko hiyo.
Enyi
Ndio.
watoto,
Ehe.
watiini wazazi wenu katika Bwana.
Watiini wazazi wenu katika, haijasema tu watii wazazi, imeongeza katika Bwana.
Bwana.
Mzazi hawezi ukamtii nje ya Bwana, lazima umtii katika Bwana. Akitoka nje ya Bwana, wachana na yeye mzazi. Itabidi sasa umwache, maana Yesu anasema nimekuja, hebu nipe 10:34 Mathayo. Yesu anasema nimekuja kumfitini mtu na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Wewe wakati utakapoamua maamuzi mazuri ya kumfuata Mungu yakaenda kinyume na mzazi, anaweza akakataa. Soma andiko hiyo.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndiyo, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
La, sikuja kuleta amani,
Hapana, sijakuja kuleta amani, nimekuja kuleta upanga.
bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwewe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Na adui za mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Kwa nini nafikiri Yesu anasema hivi? Ya kwamba adui zako ni watu wa nyumbani, wale ambao mumezaliwa nao. Wakati utakapoenda kinyume na imani yako ya kuzaliwa ukaikataa, hapo ndiyo chanzo wewe kukosana na mwenzako. Hata saa hii najua hapa katika hii stage hakuna mahali mnaulizana wewe ni wa kanisa gani, wewe ni wa dini gani. Mtu akija kupanda gari anapanda na dini yake. Mtu akija kupanda gari anapanda na dhehebu lake. Haujakuja unauliza wewe ni makanika, wewe ni wa dini gani ukiingia. Si wanaingia wote. Lakini kwa nini leo ukitaka kwenda msikiti lazima uwe Muislamu? Ukitaka kwenda kanisa lazima uwe Mkristo. Kwa nini Waislamu wasikuje kanisani? Kwa nini Wakristo wasiende msikiti? Kwa nini? Kwa sababu anasema msikiti wa Waislamu, kanisa ya Wakristo. Sasa kwa nini gari mnaingia moja? Si basi mnunue gari za Waislamu bado. Waislamu wabebagwa na gari zao na Wakristo wabebagwa na zao. Kwa hivyo kumbe, kwa tukifika hapa katika magari ama mambo ya kidunia, hapo hakuna dini wala hamwezi mkakosana. Hata saa hii unaona huyo mko naye hapo, mnakaa naye hapo, mnapendana kwa sababu hujagusa imani yake. Ukitaka mkosane na huyo jamaa mko naye hapo, hebu mchunguze kile anachoamini, ndio utajua hasira vile huwa inapanda. Hey, ama kama wewe uko na rafiki yako Muislamu na wewe ni Mkristo, hebu siku moja umwambie Muhammad si mtume wa Mungu, uone kama mtapendana tena. Hey, mtapendana na yeye wakati utakubali Muhammad ni mtume. Na ukikubali Muhammad ni mtume, wewe basi umekuwa Muislamu. Ukikataa Muhammad si mtume wa Mungu, ina maana wewe si Muislamu. Sasa kwa sababu hiyo, haya mambo mengine hata tukiitwa mkutano ya chifu hapa kwa hii kiwanja, tutakuja wote Waislamu kwa Wakristo kwa mkutano ya chifu. Lakini wacha ikuwe sasa leo tunaenda kwa msikiti. Tukifika huko kwa msikiti utasikia mambo mengine hujawahi kusikia. La ilaha illa la Muhammadi Rasulullah. Unashindwa na hii ni vitu gani? Hii nani vitu gani sasa? Hebu nisaidie Qur'ani. Naomba nikusikilizie Qur'ani hapo. Qur'ani 6:101. Qur'ani 6:101. Hebu sikiliza hiyo. Alafu kwa sababu hapa naona hakuna Waislamu, sitaongelea mambo mingi ya Waislamu maana hawapo. Naomba niongelee kwa hawa hawa wako, alafu niwape nafasi mtetee imani zenu hapo.
Inasema
Hapa hakuna kupembelezana na mtu. Hapana. Hapa ni kama unaumia uende ukunywe maji kwako nyumbani ulale. Na kama unataka kutetea imani yako kaa kwa kiti. Ndio iko hapo. Soma andiko hiyo. Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hiyo ni Qur'ani inasomwa.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Waislamu wanasema Mungu wao ameumba dunia na nchi. Ehe.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Inawezekanaje? Ehe. Kumbe Mungu wa Waislamu haiwezekani awe na nini?
Awe na mwana hana mke.
Kwa sababu hana. Sasa leo enda ukaambia Waislamu Yesu ni mwana wa Mungu, uone vile watakutoa mbingu. Kwa mujibu wa imani yao wanasema Mungu wao hana mwana. Biblia, hebu nisomee 3 mstari wa 16 kitabu cha Yohana.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Alafu aha, bali kumbe Mungu naye Wakristo wanamwabudu Mungu aliyependa ulimwengu akamtoa mwanawe. Waislamu nao wanaabudu Mungu asiye na mwana, na haiwezekani awe na mwana maana hana mke. Sasa wewe unataka kuniambia Wakristo na Waislamu wataingiaje kwa nyumba moja? Si labda wapigane? Kwa sababu hawa wanasema Mungu hana mwana, hawa wanasema ana mwana. Watakaa? Ndio naona kuna wenye wako kanisani waabudu Mungu wao ako na mwana, wengine wako msikitini waabudu Mungu wao asiye na mwana. Sasa kama wangekuweko hapa tungekabiliana, lakini kwa sababu hawako, hiyo imekuwa tu ni mfano nimetoa na Waislamu. Sasa naomba nipiduke kidogo, nikuje ndani ya kanisa la Kristo ama ndani ya imani ya Kikristo. Ndani ya imani ya Kikristo ni msitu ambao watu wamejificha kwa huo msitu, lakini kumbe wana mambo yao. Kwa mfano, haya makanisa unaona leo, haya makanisa unayoyaona leo, iwe ni SDA, iwe ni Katoliki, iwe ni Independent, iwe ni nini, hii makanisa yote unaona wana vitabu vyao kando na Biblia. Yaani kuna sheria zao wameandika wao, wana maofisa, wako na maofisa wao, wanakaa wanatengeneza imani yao. Na ninaomba nitumie kanisa moja ambalo liko na watu wengi duniani, na kanisa hili ambalo liko na watu wengi duniani ndilo litakalopeleka watu wengi jehanamu. Ni kanisa la Kikristo, lakini itapeleka watu wengi jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu kanisa hili linafundisha kinyume na Mungu wa Biblia. Sasa hatuongelei Waislamu, tunaongelea church ya kanisa la Kikristo. Hebu nichukulie katika simu, nisomee kwa gozi.
Inasema katikismu ya maswali na majibu
Hiyo ni katekisimu ya maswali na majibu.
inatokana na kanisa ya Katoliki.
Sasa Wakatoliki sasa mfuge viuno kama wanaume, maana mtapata kibano mjawahi ona. Kama wewe ni Mkatoliki ujipange, na sikatai hii kiti iko hapo bila mtu, ni ya mtu yoyote ambaye ana swali. Mimi nitathibitisha kama nimedanganya, njoo uonyeshe hawa watu wote huyu ni muongo, amesema hivi na ni uongo. Mimi naomba ni wahukumu ama ni wastaki wa Katoliki kwa Mungu sasa hivi. Yaani Katoliki nikishamalizana nayo, nitawaomba Wakatoliki wote ambao wanaonisikiliza leo, kutoka leo uhame Catholic. Kama hautahama, tugojee Yesu akija ndio utapata adabu. Ndio utajua nilikuwa mtumishi wa Mungu. Hiyo siku ndio utajua hivyo. Wacha hivyo watu wanasema usiingilie kanisa la watu. Wewe umewahi kuona kanisa ya ng'ombe? Ukitaka kuingilia kanisa, ingilia kanisa ya watu, usiingilie ng'ombe ama busi. Kuna busi iko na kanisa. Sasa naanza na kanisa iko na watu wengi, nikiamini pia wahusika wake wako kwa hii stage. Na kama hujiwezi, umuite padre, umuite kardinali, ama yule ambaye unayomtegemea kwa hiyo kanisa anaweza kujibu kesi. One, naomba kwanza unisaidie ukurasa wa 11 wa hiyo katekisimu. Hey, kama ana swali akae, asipige kelele huko nyuma ya gari. Hey, unajua kuna watu wengine siwezi kubishana kwa neno la Mungu na hana kitu. Yeye ni mtu wa kurithi. Baba yangu ni wa Katoliki, shosho yangu ni wa Katoliki, hajasoma, hajui. Soma hiyo.
Inasema
Hiyo ni katekesi, msikiliza.
Mungu ametueleza ukweli mwingi kumhusu yeye binafsi
Ndio. Wakatoliki wanasema Mungu amewapea ukweli mwingi kuhusu yeye binafsi.
na pia juu ya viumbe vyake.
Twende.
Ukweli huu unaitwa ufunuo.
Ukweli huo unaitwa ufunuo.
Kwa kizazi kingine, ufunuo hupokezwa kutoka kizazi kimoja kwa kizazi kingine kwa njia mbili: kupitia Biblia kwanza
Twende. Hey. Twende. Nini? Kupitia Biblia.
na kupitia mapokeo.
Twende.
Kanisa linalo uhakika juu ya yale yote yaliyofumbuliwa na Mungu,
Hey. Ehe. Hey.
sio tu kutoka kwa Biblia peke yake, lakini pia hata kutoka kwa mapokeo.
Hey. Ehe. Ndio. Hey. Kwa hivyo Katoliki ndio wapate ukweli, wanatumia njia ngapi?
Mbili, Biblia, mapokeo.
Kutoka kwa na. Sasa tuulize Biblia. Biblia wewe nayo unasemaje? 7:7 Marko.
Inasema hivi
7:7 Marko sasa.
katika 7:7 kitabu ni cha Marko.
Ndiyo inasemaje?
Nimefika mahali hapo, inasema nao waniabudu bure,
Ehe. Nao wananiabudu bure.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Nyinyi mnaiacha amri ya Mungu.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Kumbe Mungu, Yesu anasema watu wanakataa amri ya Mungu, wanafuata nini?
Mapokeo ya wanadamu,
Na Katoliki wamesema wanafuata
Biblia na mapokeo.
na mapokeo. Pokeo ya kwanza yenye Wakatoliki wanaamini, na ninaomba kama uko hapa na wewe ni Mkatoliki, ili kitu ambacho nitatoa kwenye katekisimu, naomba uje mtoe kwa Biblia, na kama hutaki Biblia hii tunayotumia, uje na yenu Wakatoliki, maana mna yenu ambayo iko na vitabu 72.